Mimi ni moja ya mawaziri ambao tumesaini karatasi mojawapo, na karatasi niliyoisaini ni lile tamko la kuanzisha majadiliano ya ushirikiano wa kiuchumi, yani Economic Partnership Agreement, kati ya Korea na sisi wa Tanzania. Na nilitamani nianze na hilo kwa sababu wapo watu wanachanganya jambo hili, Economic Partnership Agreement na inayoitwa FTA, Free Trade Agreement. Sisi tulichokisaini ni Economic Partnership Agreement ambayo ni zaidi. FTA ni sehemu ya Partnership Agreement, na huwezi kwenda kwenye FTA kama ambavyo nyinyi mmesema vizuri hapa, kama hujafanya vizuri kwenye sekta zile za uzalishaji, sekta za kiuchumi, hujafanya vizuri kwenye kilimo, hujafanya vizuri kwenye viwanda, hujafanya vizuri kwenye madini. Sasa FTA unaenda kutrade nini ndugu yangu? Kwa hiyo sisi tumekwenda kulifanya hilo, na nimpongeze sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuliona jambo hili kwamba ni muhimu sana tuweze kuanza na hii Economic Partnership Agreement, ushirikiano wa kiuchumi. Sasa tushuke kwenye sekta zetu moja moja za uzalishaji, kipi tunacho na kipi tukifanye. Ametoka kusema waziri wa mipango vizuri sana hapa. Kama tunapokwenda kwenye madini, ndiyo tunayo madini. Kama tunayo madini miaka yote 60 tangu tumepata uhuru, kwa nini hatujanufaika nayo kama ambavyo tulitarajiwa tunufaike nayo? Wenzetu wamenufaika nayo, wanakwenda saizi kwenye electrical batteries, EV, electrical vehicles, kwenye magari yanayoendeshwa kwa umeme. Tunayo madini hayo hapa kwetu. Nini tufanye ili betri tuzitengenezee hapa hapa kwetu? Kwa hiyo ndio tamko ambalo nimelisaini na tuko tayari sasa kuanza majadiliano ya ushirikiano huu wa kiuchumi kwenye sekta zetu zote za kiuchumi. Kwani watoe hofu wale waliokuwa wanasema sasa tunaingia huko, sisi tuko Afrika Mashariki. Ni kweli tuko Afrika Mashariki, tunajua tuko kwenye Common External Tariff, hatuwezi kwenda huko kama hatuna kitu cha kupeleka sokoni kufanya kazi. Kwa hiyo tunaanza ndugu zangu, na niwakaribishe sana tushirikiane kwenye eneo hili ili kwa pamoja sasa tuwaambie tuna kilimo chetu cha aina hii na tunataka sasa kuleta bidhaa zetu za kilimo. Tunataka tulete pamba yetu ambayo ni nguo iliyochakatwa Tanzania ili tuipeleke Korea kwenda kuiuza. Kwa hilo ndio la kwanza nilitamani niwaeleze ndugu zangu. Kupitia shirika la biashara la kimataifa World Trade Organization, nchi zinazoendelea kama sisi, nchi nyingi za Afrika, nchi zinazoendelea, tulipewa preference scheme moja ambayo ni Generalized Preference Scheme, ambayo tunatakiwa kupeleka bidhaa kwenye nchi zilizoendelea, na moja ya nchi zilizoendelea duniani ni Korea tulikotoka. Tulipewa hiyo scheme ya kupeleka bidhaa 10,998 bara zima la Afrika, nchi tunazoendelea. Kati ya bidhaa 10,998 tulizopewa tuzipeleke quota free, duty free. Kwa hiyo naendelea kuwatoa wasiwasi wa free trade agreement. Tunayo nafasi ya kupeleka quota free, duty free, hulipi ushuru, hulipi, yani hupangiwi kiwango gani upeleke. Na kati ya bidhaa hizi 10,998, bidhaa 1,126 zinatakiwa kutoka kwenye sekta ya kilimo. Sasa tujiulize, tumeshapeleka ngapi ndani ya sekta ya kilimo tu 1,126 ambazo tumejaribu na zenyewe zinapita nchi ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio tufike. Tumepeleka pamba tu na tumbaku kidogo sana, na ndio maana waziri wa mipango hapa amesema kwamba kwa Afrika nzima, sio kwa Tanzania, kwa Afrika nzima tunafanya biashara na nchi ya Korea 1% tu kati ya 100 ya ufanyaji biashara. Kwa hiyo ni kitu kidogo sana kama bara zima tunalokwenda kudumbukiza pale Korea. Kwa nini? Na ndio maana nimeanza na hii agreement tuliyosaini. Kwa nini tunapeleka kidogo?
Moja, changamoto kubwa tulionayo ni standard. Tunazalisha bidhaa zetu katika kiwango kipi? Dunia inataka bidhaa za standard ipi? Sisi tunazalisha katika standard ipi? Kwa hiyo tunayo hiyo changamoto, na katika majadiliano haya ambayo tunatamani kuanza nayo, moja ya eneo tunalotamani wa Korea wawafundishe sisi huku, watufundishe sisi wenye viwanda huku pamoja na wazalishaji kwenye mazao yetu ya kilimo, ni eneo la viwango. Tuzalishe bidhaa ambazo zitamiti standard ya dunia. Kwa tukizalisha hapa inaweza kwenda kwenye nchi yoyote duniani. Kwa majadiliano tunayokwenda kuanza nayo, moja ya jambo kubwa tunalotaka kwenda tujifunze kwa wenzetu. Wanafanyaje, walifikaje kwenye viwango walivyo navyo leo, ili tukizalisha bidhaa yetu hapa Tanzania iweze kuingia Korea, iweze kuingia Marekani, iweze kuingia kwenye masoko yote ya nchi zilizoendelea. Jambo jingine ambalo pia huwa tunapambana nalo sana, ndio maana tunakuwa na 1% tu, ni wanasema ni bidhaa yetu inakosa kanuni ya uasili. Yaani huwezi kumtrace huyu mzalishaji wa bidhaa ya mwisho ameanzia wapi. Je, ameanzia hapa hapa nchini kuanzia malighafi mpaka amefika bidhaa ya mwisho? Hapo pia tuna changamoto hiyo. Kwa katika eneo jingine ambalo tunataka tuende tukaimarishe ni eneo hili la rule of origin, uasili wa bidhaa zetu. Tunazo rasilimali hapa, ni kipi kinatuzuia kuongeza thamani ili sasa tuwe na 80%, 100% ya malighafi zilizotumika kutengeneza bidhaa fulani inatoka hapa hapa Tanzania ili tuweze kuingia kwenye nchi hizi. Lakini eneo la tatu ambalo pia linatupa changamoto kubwa, na waziri wa mipango amesema vizuri hapa, ni continuity, uendelevu wa biashara zetu. Tumekuwa na changamoto hiyo kwa sababu tunazalisha kidogo kidogo. Kwa hiyo unapata soko leo, unapeleka tumbaku yako mara ya kwanza, unapeleka mara ya pili, imeisha. Kwa hiyo hatuna ule mwendelezo. Kwa eneo jingine nalo ni hilo ambalo tunataka sasa tuwaite wawekezaji wakubwa waje wawekeze na sisi, ili tunapoanza kuzalisha tuzalishe bidhaa za kutosha. Kama ni supply kule sokoni, tuweze kuwa na supply ya mwaka mzima, miaka 5, miaka 10, hakuna kusema bidhaa yangu imekwisha. Kwa hayo ni maeneo matatu ambayo tunatamani tunapoanza majadiliano kwenye sekta zote za kiuchumi, kwenye sekta zote za uzalishaji, tuweze kuyajadili kwa pamoja na tupate wawekezaji wakubwa, lakini tujifunze viwango vya bidhaa zetu ambazo zinaingia kule sokoni. Nilitamani nianze na haya machache kabla ya kwenda kwenye maswali yetu, ambapo swali la kwanza liliulizwa na ndugu yangu Bukuku aliyesema sasa tunaweza kuongeza kwa asilimia ngapi baada ya kuwa umeleta zile takwimu. Kwa mpango huu na mkakati huu ambao nimeueleza, tunaanza na ile Economic Partnership Agreement, tuna uhakika sasa tutazalisha bidhaa ambazo zinahitajika sokoni kwa kiwango kile kile, tutakuwa na uendelevu wa kupeleka bidhaa zetu kule, lakini tutakuwa na ujuzi wa kutrace. Hata kama ni korosho, tunamjua yule mkulima yuko pale, imetoka pale, kwa ile traceability tutakuwa nayo na tutakuwa na uhakika. Kwa hiyo tunafahamu kabisa tunakwenda sasa kuongeza kwa kiwango kikubwa uuzaji wa bidhaa zetu, kwa sababu tutakuwa tumeweza kufikia vile vigezo vinavyohitajika ili tuende kule sokoni. Kwa hiyo kwa jitihada hizi za Daktari Samia Suluhu Hassan anazozifanya, tuna uhakika ndani ya miaka 5 mpaka 10 tutakuwa tumeongeza zaidi ya mara mbili ya ambacho tumekifanya kwa miaka 60 iliyopita. Kwa hilo ni la kwanza, lakini la pili liliulizwa kwa sekta ya biashara. Mkakati ni upi wa serikali kwenye ukuaji wa teknolojia kwenye viwanda? Mikakati yetu ndio hiyo niliyosema. Wa kwanza ni kulielewa soko linataka nini, alafu tujipime sisi tuko wapi, alafu tujilinganishe na tujifunze, na sasa tuweze kuingia kwa pamoja. Lakini elimu ya watu wetu, Elimu yetu, na nimpongeze hapa pia Daktari Samia Suluhu Hassan, tangu ameingia madarakani miaka 3 iliyopita ameweka msukumo mkubwa kwenye elimu, elimu, elimu ya watoto wa Kitanzania. Na hata pale Korea, jambo jingine tulilojifunza kama walivyosema wenzangu, ilikuwa waliipa kipaumbele elimu ya watu wao. Kwa tutawapa elimu watu wetu waweze kuelewa kama alivyosema standard hizi zinazohitajika kule sokoni, lakini tutawaita wawekezaji kutoka Korea kuja kuwekeza nasi ili tuweze kunufaika nao. Na niwape tu habari nzuri, mnafahamu kampuni ya magari ya Hyundai ni ya Korea na yenyewe inaanza kuja hapa nchini, itaanza kuunganisha na kutengeneza magari yale hapa nchini. Kwa hiyo kama alivyosema kakaangu Harris, ni sisi sasa kukaa tayari, sio leo nimefiwa na mjomba, kesho nimefiwa na baba, mwezi ujao umefiwa na baba yule yule. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kwenda. Wewe wakija hizi kampuni zikisha kuja, tuwe tayari kujifunza na kufanya kazi kama wao wanavyofanya kazi. Amesema vizuri ndugu yetu Harris. Kwa wenzetu hawapumziki. Ni kweli wanakimbia masaa yote 24, lazima huo utayari tuwe nao. Kwa hiyo tukishakuwa tayari, makampuni hayo yanakuja, wanakuja na teknolojia zao, na sisi elimu ya msingi, Mheshimiwa Rais wetu ametupa miundombinu yote tayari tunayo. Kwa hiyo tutajifunza kwa pamoja na kwenye viwanda hivyo ili tuweze kusafiri wote kwa pamoja. Lakini pia kwenye hili la teknolojia tunazo atamizi mbalimbali ambazo tunazifanya kwenye taasisi zetu za kiutafiti. Tukichukulia ndugu zetu wa COSTECH wanafanya vizuri kuwatamia vijana wetu kwenye teknolojia. Tukienda pale TIRDO wanafanya kazi nzuri sana ya kuwatamia vijana wetu kwenye teknolojia. Kwa sasa tukichanganya na hizi kampuni zinazokuja kutoka Korea kuwekeza kwetu na hizi atamizi zetu tukawachanganya vijana wetu, nina uhakika tutafanya vizuri zaidi na teknolojia yetu na sisi vijana wetu watakuwa nayo, na tutajikuta na sisi tunabebwa na mfumo huo ambao tunao. Swali jingine ambalo lililetwa huku kwetu ilikuwa ni biashara zipi tukishirikiana nao zitachangia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kama nilivyosema awali, na sisi sote tunafahamu taifa letu limebarikiwa kwenye eneo zuri la kilimo. Kwa tukiweza kuwekeza kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo ambayo yale niliyosema sasa tuwe na uendelevu wa supply yake sokoni, tukazalisha kwa kiwango kinachohitajika. Nyote mnafahamu tumetoka tu juzi hapa kwenye COVID-19, tumepigwa na Korea na Ukraine na Urusi, tumetikisika kwenye food security, na sisi tumebarikiwa kuwa na ardhi nzuri. Kwa hiyo tukiwaleta hao wawekezaji wakawekeza nasi na sisi tukajifunza kutoka kwao, hili ni eneo moja kubwa sana ambalo tukizalisha kulingana na standardi za dunia inavyohitaji, mazao yetu ya kilimo tutauza sana kule kwenye masoko haya ya kimataifa na hasa tulikotoka hapa Korea. Lakini tusiendelee kuuza malighafi. Lazima tuongeze thamani kwenye mazao yetu yote ya kilimo ambayo tunayazalisha. Tuongeze thamani ili tuweze kufanya biashara, wanaita high end product, tupeleke product ile ya mwisho ambayo thamani yake ni kubwa, na tutaweza na sisi kutoa mchango wetu kwenye jambo la usalama wa chakula ndani ya dunia yetu. Eneo jingine, wamesema wenzangu, tumebarikiwa madini mengi ya kimkakati. Tukiwekeza huko, Wakorea wako mbali kiteknolojia, lakini teknolojia peke yake haiwezi kukimbia bila kuwa na haya madini ya kimkakati. Ndio maana hata kupitia ile GSP, Generalized Specified Preference tuliopewa sisi wa Afrika, nchi ambayo inatupiga kwa kuuza zaidi ni nchi ya Congo DRC. Nini wanauza? Wanauza shaba ikiwa malighafi. Sasa sisi tukiweza kuichukua shaba yetu, tukaichukua hata hii ya Kongo, tukawaita wa Korea wakawekeza hapa kwetu, tukaongeza thamani kwenye madini haya ya kimkakati, hizi pia ni bidhaa nyingine ambazo zitanyanyua sana ufanyaji wa biashara Kati yetu na hawa ndugu zetu. Kwa hiyo haya yalielekezwa kwangu na naomba niwatie shime wa Tanzania, fursa za masoko kule nje ni kubwa, lakini tuwe tayari kujifunza, tuyaelewe masoko hayo na tuzalishe kulingana na uhitaji wa masoko hayo, tutaweza kufanya biashara vizuri kabisa. Asanteni sana.
Shukran sana Dr. Ashatu Kijaji. Naomba sasa nimkaribishe Dr. Saada Mkuya. Najua na muda una taraddad, sio kama nakuharakiza Mheshimiwa Waziri, nasema tu.
Nakushukuru sana. Habari ya mchana. Asante sana. Mimi kulikuwa tu kuna swali moja mahsusi kwa ajili ya mkopo huu wa dola milioni 163.6 ambao utakwenda kusaidia ujenzi wa hospitali ya kisasa kule Binguni Unguja, lakini vile vile utaambatana na ujenzi wa kituo Medical Institute ya itakuwa ni state of the art. Kwa nini pengine imechukua muda mrefu? Na nakubaliana sana ndugu yangu kwamba hata na mimi wakati tunakwenda tunarudi ni siku nyingi sana inatajwa hospitali ya Binguni. Changamoto